Miongoni mwa changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu hasa wa kusikia na kuongea pindi wanapofika katika hospitali na vituo vya afya, polisi, mahakamani, ambako kote huko kumekuwa na changamoto ya wakalimani wa lugha za alama. Ukosefu wa wataalamu wa lugha za alama katika vituo na hospitali za utoaji huduma za afya ni miongoni mwa changamoto kubwa, lakini maafisa wa afya wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wanasema changamoto hiyo iko mbioni kumalizika.
Tumeona hilo, na ndio maana kuna mpango huu ambao kuna maafisa ustawi wa jamii ambao wanakaa kwenye vile vituo vyetu ambao watapelekwa katika kituo ambacho wanafundisha hizo lugha za ishara ili waweze kujifunza ili kuweza kuwasaidia watu. Sasa tunaona kwamba wapo na wanahitaji huduma. Sasa ni beta ukisikia kutoka kwake inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa kama manispaa tuna mpango huu. Tunaahidi kuboresha kwanza huduma za afya, lakini pia miundombinu, lakini pia hiyo means ya communication kati yao na watoa huduma. Yeah, tunaahidi kwamba tunafanyia kazi kwa sababu wao kama binadamu na wanastahili kupata wanachopata watu wote. Kwa sababu ulemavu sio kitu cha kusababisha mwenzako asipate huduma sana yule ambaye si mlemavu.
Maafisa ustawi wa jamii wanapambana kuhakikisha mazingira ya utoaji huduma kwa walemavu yanaimarishwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha huduma muhimu zinakuwa rafiki kwa wenye ulemavu wote.
Hawa wanapofika kwenye vituo vyetu vya afya, mara nyingi wanakuwa hawana guardian ambao wanawasaidia. Inatokea kama afisa ustawi, kwa sababu sasa hivi maafisa ustawi wanakuwa kwenye vituo vile, wanakuwa wanawatafuta wakalimani wa hizo lugha za alama ambao wanawafahamu kwenye ile kata husika. Kwa hiyo wanapofika tu kwenye vituo vya afya, basi afisa ustawi mara nyingi, kwa sababu anakuwa pale na anafanya shughuli zake pale, anakuwa na uwezo wa kuwatafuta wakalimani ambao wanaweza kumuelezea mgonjwa yule kwa daktari na akapata huduma stahiki.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam, wenye ulemavu wamesema ni muhimu kwa serikali kuendelea kuboresha mazingira katika maeneo ya utoaji huduma, kwani kwa sasa ni changamoto kubwa.
Haki sehemu zingine upande wa walemavu ni shida sana, tena ni shida kubwa mno.
Mimi ni mlemavu lakini naweza nikafanya matendo ambayo unaotenda wewe mzima, kama kutembea, kupanda ngazi na vinginevyo. Lakini kuna mlemavu ambaye yeye miguu kabisa hana au imekatika, huyu kwa kweli kwake au asikii, huyu kwa kweli kwake inakuwa ni mtihani. Kwa kweli mazingira bado hayajaboreshwa ile kisawasawa kwamba ni mazingira rafiki kwa mlemavu.
Hapa juzi tu hapa nimetoka kuumia hapa sasa hivi. Umeona hii alama hii? Nimetoka kuumia hapa kwa sababu ya kujiburuza. Kwa hiyo unatoka hapa unaenda mpaka kule ndio unaenda kumuona daktari huku unajiburuza. Kwa kweli ni mateso, sema watu wanaotembea hawezi kuyaona, lakini mateso makali sana.
Akizungumza kwa njia ya simu, msemaji mkuu wa jeshi la polisi nchini anasema kwa upande wa polisi wameweka miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, ikiwa ni pamoja na wale wasiosikia, kwani wana wataalamu wa lugha za alama.
Kozi jeshini kuna askari ambao wanajua lugha za alama.
Okay.
Wapo ambao wanajua lugha za alama, ingawaje sio wengi, lakini pale inapotokea tatizo kwamba kuna mtu anahitaji huduma ya polisi na yeye anahitaji lugha za alama, basi tunawatafuta wataalamu kwa sababu wapo
Okay.
wanasaidia katika kutafsiri kile anachozungumza. Basi sisi tunaangalia sheria inasemaje, tunafuata sheria inavyotuongoza.
Okay.